Mujibu wa mashirika ya mabaharia, Kenya imekumbwa na uhaba wa wavuvi walio na ujuzi wa hali ya juu. Hii ikipelekea taasisi ya utafiti wa baharini na uvuvi kupitia kwa serikali ya kitaifa kuamua kuwapa mafunzo ya uvuvi vijana 5,000. Lengo kuu likiwa ni kuimarisha uchumi wa uvuvi maeneo ya pwani.
Ile tunaweza kusema ni training.
Akizungumza eneo la Gazi, kaunti ya Kwale, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo James Njiru amesema kuwa vijana 500 tayari wamepokea mafunzo hayo.
Kuwezesha vijana kuwa na ujuzi wa baharini kama vile kuvua. Sana sana Kenya, watu wa Kenya hawana huo ujuzi. Huwa tunatoa sasa ile tunataka kufanya kazi kama hiyo, huwa tunatoa watu kutoka kama nchi za Sierra Leone na kwingine kwingi.
Njiru amesema mpango huo ni muhimu kwani unalenga kuongeza kiwango cha uzalishaji wa samaki nchini kutoka tani 29,000 hadi 300,000.
Kama taasisi tumeweza kukodisha meli na tumeweza sasa kutrain ama kupeleka vijana karibu 500 baharini kutoka ukanda wa pwani katika ule kuwezesha kuwa na ule ujuzi wa kuweza kwenda kule baharini.
Huku pia taasisi hiyo ikiendeleza juhudi za utunzaji mikoko maeneo ya pwani.
So ni biashara itaweza nawiri kwa sababu vile katika hii biashara ni rahisi sana, kwa sababu unapaswa tu kuzuia mikoko yako isikatwe na unalipwa, unaitunza tu, unapanda, inatunzwa. So kwa kadri niseme hiyo ndio baadhi ya, na katika hiyo miaka kila mwaka hapa Gazi wanapanda miti 400, miti 4,000. So kwa miaka 5 wamepanda 20,000.
Caro Christopher, Undugu TV.